Nimefuta picha zako, japo ameniuma ila amenibidi pia meseji nele namba yako, mana vinanitesa zaidi. Nilitamani nibaki nazo, la kumbukumbu zinanitesa, nikikumbuka tulivyoishi mwanzo. Siku silali na weweseka, kukusahau siwezi, hilo unajua. Japo nafuta kwenye simu, ila moyoni mwangu wamekukimbiza. Mbona siko na dalili kama umechoka unataka kwenda? Mengi ulinishirikisha, mbona hili hukunigusia? Ningeijua isiri, kila mdange kwambia nakupenda, isingepita dakika bila ya kukukumbatia. Yule alenipa wewe ndo alokuchukua, latangekuwa mwingine ningeleta ubishi. Si ulisema takuwa wote kila
Wewe na nini? Shida ni nini lakini?
Yaani hata sijui nisemeje mimi.
hatua, labda pengine tuseme
Kwa nini?
Yaani hata sijui hata familia yangu iko wapi.
haikuwaridhiki na.
Pole. Hukufanya utafiti kwani?
Sikufanya hata utafiti. Nilielezewa tu na jirani yangu. Jirani mwenyewe ananidharau hata. Hivi sasa nafanya nini?
Pole.
Utanisaidiaje mimi?
Mimi cha kukusaidia, nitaongea na dadangu, kama atakubali nije na wewe kwetu. Lakini sasa hii ngoja nitaongea na dadangu, kama atakubali basi sawa. Ila kwa mimi pole, usijali.
Hamna shida.
Nina imani dadangu atakubali.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Ila dadangu anatoka kidogo, lakini tumsubiri. Muda si mrefu ataingia.
Sawa.
Jisikia uko nyumbani. Usiwe na hofu rafiki yangu. Hapa ndo nyumbani, jisikia uko huru. Sawa.
Sawa.
Shikamoo dada.
Marahaba. Jamani, huyu nani tena?
Dada, hebu kaa kidogo.
Ah, nielezeni.
Huyu rafiki yangu dada ana shida. Huyu rafiki yangu dada ana shida. Hajui wazazi wake wako wapi. Hata hivi tunavyoongea, hata hajui aishi alale wapi, aishi wapi. Sasa kwa nakuomba tumweke hapa tumstiri mstarehe zetu.
Na mimi nasema hivi, hapa ndani hakukaliki mtu.
Dada usiwe hivi.
Na huyu namjua, ana nyumba yake pale. Kila siku yalala hapo, kila siku yalala hapo. Haezi tafuta kibarua afanye. Hii nyumba haulipii wewe, nailipia mimi. Na ujui mimi natoa hizo pesa wapi? Ujui nang'ang'ana wapi mpaka nipe hiyo nyumba. Na wewe nakulisha mimi. Na wewe unatokana na vikaragosi vyako waja kumleta hapa. Mimi nasema sitaki mtu kwa hii nyumba. Kama ataka kwenda kuishi naye, kaishi naye, mteseke pamoja.
Dada msaidie.
Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Nilisaidia wengi lakini hawakuona uthamini wangu. Lakini unamleta huyu, siwezi kubali. Hebu mregeshe penye alipotoka.
Pole.
Katafute pale penye mtaishi, lakini hapa sitaki. Nimesema sitaki.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu akaamua kwenda, Nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu.
Dula. Wewe Dula.
Mimi nataka.
Hebu kaa kwanza nikupita
Kuna rafiki yangu ana shida, lakini mimi hata sijui nimsaidieje.
Kivipi yani, sijakuelewa.
Yaani hajui wazazi wake wako wapi, yeye mwenyewe hajakula mpaka saa hii.
Mwenye hapa nilipo, yani niko na mawazo mingi sana, niko na matatizo mingi sana.
Yaani
Yaani kwa ujumla sasa hii mke wangu ameniacha, nimebaki mpweke sana. Sielewi nifanyeje, sijui niende wapi. Sijui umenielewa.
pole.
Hivi Faima, na yule dada yako anafanyanga kazi gani? Zile dharau zake ataacha lini lakini?
Kazi mimi najua kazi ya hoteli, lakini sijajua,
Na umezungumza na dada yako akakwambia vipi?
sijazungumza naye kabisa. Nimefika nikamuonesha mgeni, lakini yeye alikuwa na dharau, sijui hata shida ni nini.
Na huyo rafiki yako anasoma,
Hasomi.
asoma.
Alikuwa naomba, lakini kama
Mimi ningekusaidia lakini mwenyewe niko na matatizo mengi sana. Niko na matatizo mengi sana.
Dula tusaidiane.
Ndio ni kusaidiana, marafiki ni kusaidiana ndio. Lakini mimi sasa hivi mwenzio niko na matatizo mengi, matatizo ni makubwa sana. Hayana mwanzo wala mwisho.
Haya, mimi naenda.
Sasa nimepata kukusaidia lakini.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda, nikawa kilema na mke wangu. Baada maisha magumu akaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine nakuonea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni
Ni kama nilijua tu, ni kama nilijua. Yaani haya maisha yako vipi ndugu yangu? Haya maisha yako vipi? Ati vua nguo, vua nguo, nikose vipi kuvua nguo? Pia mimi nilimwambia.
Jamani, hata heshima.
Pepo. Pepo.
Pepo ni wewe tena mchafu. Mimi si pepo. Yaani utembee lakini usiangalie mbele. Unamaanisha nini sasa?
Wewe sino wewe kwanza unasikia mtaa huu una roho mbaya sana wewe mwanangu.
Mimi nina roho mbaya. Unataka nini kwangu?
Mimi sitaki kwako, nitake nini wewe? Eh?
Wewe?
Nitake nini? Sina chochote cha kutaka wewe.
Endelea.
Tuheshimiane kama mshumaa.
Mimi ndo mwenye roho chafu. Mta mzima tu anajua mimi ndo mwenye roho chafu. Bado hujaambiwa, utasikiza.
Unajua wewe Kama akili yako iko chooni, wacha ibaki kule chooni. Mimi naweza kuvulia nguo hapa.
Vua.
Naweza kuvulia nguo.
Vua, siogopi eh.
Unajua na
Hey, maajabu.
unachukulia watu fresh fresh si. Oya.
Ushakuwa chizi eh?
Na si chizi.
Hizo akili zako za kutuma hivi ukaonekana na watoto hivi utasema nini?
Sikiza. Sikiza mwanangu. Wewe unajifanya una roho mbaya sana. Mimi sasa ndio niko na roho mbaya kuliko yako.
Hey, nakwambia hapa hujafika.
Haya, utanifanya nini?
Hey, usilete lete hizo vitu.
Utanifanya nini?
Hey.
Uko dongoe. Hawezi kupeleka mahali popote wewe mwanamke. Unasikia wewe baba? Wewe mama? Unasikia? Mwanzo ishe kuringishia. Miuno ya uzazi.
Jamani, sijaona machizi kama huyu.
Hey.
Hata sijui asema nini. Huwezi tafuta kitu ukafanya, umeona unisimamishe hapa, uniambie maneno yako ya kijinga kama haya kufanya fanya mambo yako hapa.
Sasa sikia. Mimi nataka watu nifanye kitu kwako, watu wanitambue katika mtaa. Unasikia mwanamke? Mimi naweza kupiga za kichina china sasa hivi hapa.
Pia mimi naweza kupiga za kikung fu.
Sasa ngoja nikuonyeshe za kichina china.
Mpaka uanguke, utoke meno, uanze kulia. Hujatumwa na mtu.
Sio umesema nataka kupigana mimi. Nipige.
Hey, mimi nikupiga wewe.
Nipige mama. Nipige.
Nani amenianza?
Ah!
Ah?
It beat me. It's beat me.
Hey, nakupiga tena vizuri sana.
It's beating me.
Eh, it's beating you, it's beating you.
Unajua unijui. Nimekwambia nazivua zote hizi nguo.
Vua.
Uniamini. Ngoja. Najua siku zote hivi vitoto vidogo ndio vinatutatiza katika mtaa, vinajikuta mbele mbele, yani vimbele mbele, sio? Ngoja sasa nikuonyeshe. Unajua kuna vitu vingine
Hey.
si machokopai.
Hey, hey, hey.
Na sisi hatuna akili si. Haya, niambie mwanamke.
Pia mimi mwanangu.
Niambie mwanamke.
Nakwambia hivi.
Una lipi la kuniambia wewe?
Mimi ama wewe lipi la
Roho yako mbovu chafu, utaniambia nini?
nitakwambia chenye nitakakwambia.
Na ukome.
Ukome wewe.
Usinisuta mimi.
Na kusuta. Una lipi la kunifanya mimi nisikuse?
Hebu ngoja. Nilikuwa naenda nao.
Ukwenda na huko.
Mimi naenda huko.
Wewe ukwenda huko mjinga wewe.
Karibu kae. Mimi nilikwambia mimi nilikuwa nitaishi na wewe. Lakini toka asubuhi asubuhi natoka kwenda kule kwetu nikapike chai na dadangu, nitakuwa nakuletea. Lakini ile usihofu, usijali.
Dada yako ana shida.
Hana shida kabisa. Huwa yuko vile. Lakini nashangaa labda ana stress.
Yaani nyinyi nimewaacha kule nikakwambia simtaki huyu msichana. Leo nakuona naye tena. Hivi wewe msichana utasikia nini wewe? Yaani wewe msichana husikii. Kila kicha nikikwambia sitaki kukuona na huyu msichana. Husikii. Nitakuregesha kwenu penye ulitoka wewe.
Lakini dada, hivyo unavyofanya si fair.
Si fair kabisa, binadamu mwenzako, kisha ni msichana mwenzako.
Lakini ingekuwa yanisaidia akaenda kufanya na mimi kazi, ndo angejua uchungu.
Wewe umesema haumtaki. Ya maisha hamtaki, ya maisha ni nini?
Simtaki. Pia wewe sikutaki kama tabia yako ni hiyo.
Mimi bana shaksi.
Pia mimi pia unisini. Sikutaki, nasema sikutaki.
Nimesema naye.
Na pale kwangu uingii na kwenda kutolea virago vyako, kuja kuishi na wewe maskini wako.
Tuone. Dada lina roho mbaya lile. Lile dada yule ana roho mbaya. Hata sijui ni dadangu kweli au mamangu alimuokota, hata sielewi. Maana yeye na familia yetu hata tuendane. Mweupe, kaki ya tamu, sijui hata nichukuliwa wapi jamani.
Habari yako? Unaitwa nani vile?
Naitwa Janet.
Janet. Janet. Ah, mimi naitwa Kiberegedea. Sema Bregedea. Kibrekedea. Kibrengetea wewe hujui.
Kipengetea.
Kibrengetea. Mimi naishi mtaa, wewe unaishi mtaa gani?
Hapo mtaa kati.
Si mbaya, si mbaya. Kujuana si mbaya. Unaishi na babako? Ha?
Hapana.
Sasa ngoja nikupe swali. Jana nilipata na kisichana chengine kibonge bonge hivi. Yaani kelele keleweke hivi. Mafukunyungu mafukunyungu si mafukunyungu, sielewi. Sasa hicho kina roho mbaya sana katika mtaa. Na hicho kilikanywa. Kinasikii. Hakisikii kabisa. Sijui unakifahamu hicho kifupi si kifupi.
Ndiyo nafahamu, ni dada yake rafiki yangu.
Sasa huyo mwambie nikimpata mimi nitamfanya kitu kibaya. Hata asahau katika maisha yake. Umenielewa? Hata isahau katika maisha yake. Umeelewa? Mimi huwa nakomesha watu wenye roho mbaya katika mtaa. Nikiona mtu ana safisha. Are you okay? Good? Ni hayo tu. Haya. Haya. Mtoto.
We kaka, sinaona nawe. Hivi mbona sikuelewele? Umekunywa nini?
Leo.
Kwa hiyo ukilewa ndo utafute pale kama hapa ndo kae. Umelewa na huwa la kuona na dadangu.
Ngoja kwanza nisimame. Haya, unajua yani sikuelewelewi, yani sikuelewelewi.
Utanielewa? Mimi kila siku nakuona na dadangu, lakini nasema nanyamazia, sitaki kuitoa maana imenifika hapa. Leo nishaitoa. Sasa nakwambia huwa mnafanya nini na dadangu? Waongea naye nini na yule?
Tunavuta bangi.
Hey, madogo yananisumbua.
Yaani umetoka huko na kwatokato zako kutoka kule umekuja ukanipata hapa nimetulia. Hujui nawaza nini katika mawazo yangu, unakuja unaniita wewe kada.
Nakuita kwa sababu huwa nataka kujua nini ambacho mnafanya na dadangu. Na dadangu ndo maana amekuwa kichwa kigumu, hataki kusikia anachoambiwa.
Sasa wewe kwanza si unaitwa Rose.
Naitwa Rosa.
Wewe nakujua toka huko hapa, toka huko hapa. Sasa usiniletee kiburi chako. Sawa?
Nakwambia hujanijua wewe.
Hivi nikuulize wewe Rose, Toka wazazi wako wafariki, hii roho mbaya ulitolea wapi? Kwa hiyo si Rose wa zamani.
Nilikuwa nasikia uchungu sana aliyeua babangu na mamangu. Nilisikia uchungu, ndio maana sasa hii roho mbaya ikaanza kutokea hapa. Nilitaka kufanya venye babangu na mamangu aliuliwa, sikujua huyo mtu. Ilikuwa nataka nilipize kisasi chenye hao walikuwa wanafanya mamangu na babangu, ndio maana roho yao, yani roho ya kudharau dharau watu ndio ikaanza hapa.
Sasa nikuulize, kila mtu unampatana naye wamdharau. Umeelewa? Na pia nasikia dada yako Fahima amekuja na ule msichana fulani pale nyumbani, ili katika kumsaidia, ila ulionyesha dharau sana, alinielezea kila kitu, usione kama sitambui. Na usipobadilika Rose, usipobadilika hata usije ukani.
Yani yule dadangu hasikii, kichwa kikubwa kimejaa maji, vitunguu saumu, yani chakula cha kwanza hapo ndani, sijui hiyo kula wapi.
Sasa haya mambo yote yamejaa hapa sababu ya nini? Roho mbaya yako wewe, ndio maanake akili yake imebadilika.
Wewe ndio unamtia roho mbaya. Yule msichana anaenda shule,
Wasikia? Na kwanza mimi niko na mawazo yangu mingi sana. Sasa kama hutaki tuzenguane mimi na wewe Rose, wewe nakuomba tu kwa hisani yako, naomba uondoke.
na mimi nakwambia achana na dadangu. Siku nikija nikimpiga ndio utaja kumtetea.
Ondoka. Haya.
Nishakwambia.
Ione ya kwenu.
Naondoka, naenda.
Nenda. Sijakuuliza, nenda.
Haya, sawa. Ila dadangu achana naye mwenzangu.
Nitakuja nimuoe basi.
Kitakuramba.
Sikulaumu kwa kuondoka,
Jamani, hivi najitia nina roho mbaya, lakini hii roho mbaya sijui nilipata wapi. Mungu niepushie hii roho mbaya. Kila mtu anasema mimi ndo mwenye roho chafu. Huu mtaa ninajulikana peke yangu jamani. Kwani hao wengine huwaoni Mungu? Mungu wangu, mpaka nachukiwa na watu.
isingepita dakika bila ya kukukumbatia. Yule alenipa wewe ndo alokuchukua, latangekuwa mwingine ningeleta ubishi.
Dada, hivi unafahamu yule rafiki yako mvulana anaitwa Dula?
Ndiyo, nafahamu.
Huyo Dula ni kama ana roho nzuri, maana nimekuta njiani akanielezea kwamba ati niache roho yangu chafu mbaya ya kutesa watu. Mimi nilikuwa nataka kuambia tu mambo ya msamaha, kama ni msichana mtarudi naye.
Sasa sikizeni. Najua katika maisha mimi msema kweli. Katika maisha ni kusaidiana. Wakati mwenzako ana shida unafaa mfanye nini?
Saidie.
Ashamalizia sentence. Unafaa msaidie. Kuna leo na kesho. Bila kama hutamsaidia, je? Acha nyamaza.
Mimi nimeketi pia nikafikiria, Kasema ni kweli alichosema yule mkaka, lakini mi dada nilikuwa nataka kitu kimoja nikwambie.
Malizeni.
Kwani huyu hiyo story yake, yaani mlipatana patana vipi?
Mimi naona hapa ndo mnaishi. Oh, yeah. He stay in here in house. He stay here in house. You support. Unaweza kusaidiana sawa, bora msichukiane. Dada yetu amesema mama yake hivi na hivi. Ah, kama mnaweza kusaidiana, mnaweza kushikana mikono.
Mimi sikujua yote kama yatatokea hivi, lakini yote ni matendo ya Mungu, ona amefanya hivi.
Afu dada, wakumbuka ile paka ukaja kunielezea? Unakumbuka ile siku paka ukaja nielezea kama ulimwona huyu kaka ama si? Ndiyo. Haya dada, tumekusikia. Asante kwa kumpokea rafiki yangu.